Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nimuite na muhanga wa kwanza, nafikiri Baba Levo angekuja hapa azungumze mawili matatu kama utaniruhusu. Kabisa.
Yuko sawia kabisa,
Azungumze mawili matatu.
bila shaka.
Habarini za jioni mabibi na mabwana. Kiusema ukweli, nilikuwa nataka niongee mambo mengi, lakini Diamond Platnumz kama bosi wangu, kama CEO wa Wasafi Media amepita kote, lakini mimi kama muhanga mkubwa, kwa sababu mimi nimeonekana wazi kabisa kwamba ndiye chanzo cha tatizo hili ambalo limewapata au limetupata sisi kama Wasafi Media. Kabla sijaongea chochote, naomba niombe radhi kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, kwa sababu lengo langu halikuwa lile ambalo limefika kwa wananchi, kwa sababu kwa watu ambao sijui niseme wamevilipokea. Nadhani nyewe wote mnajua kwamba Baba Levo ana vipaji vingi sana. Nafanya music, nimekuwa diwani, nimekuwa mchekeshaji. So jambo langu ninavyolipeleka kwa jamii, naweza nikawa nalipeleka kama muziki au nalipeleka kwa ajili ya watu kuweza kufurahi. Mimi siwezi kwenda kwenye media kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kitawafanya watu wakasirike, wachukie, kama ilivyotokea hiyo interview ambayo ilifanyika muda kidogo umepita, hata kabla sijaajiliwa katika Wasafi Media. Lakini kwa bahati mbaya nilivyoingia Wasafi Media nimekuwa mkubwa sana kutokana na namna ambavyo Wasafi Media na brand yao jinsi ilivyokuwa kubwa. So this time chochote ninachokifanya kinaenda kwa ukubwa tofauti na zamani. Mimi tangu nimetoka gerezani mpaka leo hii nimefanya interview zaidi ya 264 interview za, ukiangalia YouTube pale ukiandika Baba Levo utazisoma zote. So zilikuwa zinaenda, tumeongea mambo mengi huko yalikuwa yanaenda kwa sababu bado nilikuwa niko chini. Lakini this time nimeingia Wasafi Media kwa muda mchache tu ndani ya mgahawa, kipindi cha mgahawa, nimekuwa mkubwa sana. So chochote ninachokiongea au nilichokiongea kinaweza kikatumika kama mfano kwa ajili ya watu wengine. That's why imechukuliwa interview ambayo niliifanya nyuma nikialikwa na ndugu zangu Ray Mshana pamoja na Lil Ommy kama mwanamuziki kuja pale kuongea mambo mbalimbali ya music, na mimi siwezi kufanya interview ya muziki bila kuchekesha, kwa sababu kazi yangu kubwa na mimi ni uchekeshaji. Sasa unaweza ukawa unachekesha watu, lakini namna ambavyo umepeleka ile message ikabadilika ikawa kama hichi ambacho kimetokea. Naomba niwaombe radhi sana uongozi mzima wa Wasafi Media ukiwepo CEO Diamond Platnumz, lakini pia naomba niwaombe radhi sana wafanyakazi wote wa Wasafi Media kwa sababu kupitia mimi sasa Sport Arena haisikiki tena kwa wiki nzima. Mgahawa haupo, ndugu zangu wakina Mr. OK, Adelatilia, Sekion. So naomba radhi sana kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia niwaombe TCRA, si nisemaje, naomba TCRA wasizichukue zile interview za nyuma zingine, kwa sababu wanaweza wakajikuta wanafungia vyombo vingine vya habari. Tuanzie hapa, uongo bosi wangu, tuanzie hapa twende mbele. Hizo interview zingine za nyuma wakienda kuzikagua watakuta kuna makosa mengine ambayo niliyafanya wakati bado nikiwa mdogo. This time mimi ni mtu mkubwa, watu wengi wananisikiliza na naamini kupitia mgahawa watajifunza mambo mengi sana. Niwaambie tu wazi, tangu nimeanza kazi yangu ya music au kazi yangu ya kuchekesha, siku ya jana ilikuwa siku ngumu sana.
Katika maisha yangu. Nilikuwa niko Kigoma katika group letu la WhatsApp la kipindi cha mgahawa, ikaja message inaonyesha kwamba Wasafi Media wamefungiwa, lakini ikaonyesha vipindi vilivyosababisha Wasafi Media au Wasafi FM ifungiwe ni The Switch pamoja na Mashamsham. Sasa sikujua kumbe hiyo The Switch, nikajua ili balaa limewakuta wakina Dilomi pamoja na wenzake, lakini baadaye ndugu yangu Mr. OK ndo akaniambia, Baba Levo, clip ambayo imesababisha Wasafi FM ifungiwe ndani ya The Switch ni pamoja na ile clip yako ambayo uliongelea kuhusu wanawake ambao ni mabonge. Kwa naomba pia niombe radhi kwa Watanzania wote ambao wanasikia.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.